Toka miaka hiyo, miaka 1919 20 mpaka baba yangu anazaliwa mwaka 1926, alimzaa akiwa porini wakiwa wanasaka na kuzuia tembo. Yeye alipewa jina la Kawawa kwa sababu ya ufundi wa kuzuia,
Mheshimiwa Kawawa alisema vizuri, nani alizaliwa na tembo?
akiwa anafanya kazi ya kuzuia tembo waharibifu wasiharibu kwenye vijiji miaka 1920 na huko. Mwaka 1930 aliteuliwa kuwa game officer wa Selous, akapelekwa Liwale. Na wakati ule hawana magari, walitembea kwa mguu. Sasa leo hii waliweza kudhibiti tembo na walikuwa tembo wengi. Lakini leo hii tuna wasomi wengi waliosomea behavior za wanyama hawa. Tuna teknolojia, tuna magari, tunashindwaje kuwazuia tembo kufanya uharibifu? Kwa hiyo tunaomba sana serikali itumie weledi wake ili kuzuia hawa tembo. Mimi historia nilokuwa nayo, babu yangu alikuwa anakwenda na tembo wakienda kwenye kijiji wakifanya vurugu, anakaa kuwa study siku tatu tu, alafu anampiga tembo huyu mmoja, wote wanaondoka pale, hawarudi tena. Leo hii tunazuia, ndio kuna sheria mbalimbali za kuzuia kupiga tembo, lakini lazima tuwapunguze kidogo kidogo wale waharibifu, hawarudi tena, wanaua, wanaharibu vyakula na kadhalika. Kwa hiyo tunaomba sana eneo hili la tembo sana serikali ichukulie, kwa sababu ina weledi mkubwa. Lakini eneo lingine mheshimiwa, miradi viporo katika halmashauri zetu. Halmashauri yetu ya Namtumbo tuna miradi viporo ya nyuma mingi. Tunaishukuru sana serikali, imefanya kazi nzuri sana kutujengea madarasa, kutujengea vituo vya afya. Kwangu tumejenga vituo vya afya vitatu, tumejenga madarasa 86, lakini pia tumejenga shule za msingi na kuongeza madarasa shule za msingi. Lakini tuna shida ya miradi viporo ya nyuma ambayo haijakamilika. Sasa haiwezi kuendelea kukaa maboma. Tunaiomba serikali na shauri serikali itenge fedha ya kukamilisha miradi viporo hii ili tuende kama ilivyokusudiwa. Miradi hii ilijengwa kwa nguvu za wananchi na serikali ilisema itakuja kumalizia kwa vifaa vya viwandani, lakini mpaka leo ipo haijajengwa. Tunaomba wakati ni huu sasa tuweze kujenga na kukamilisha miradi viporo. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kwetu kule tuna mradi wa urani. Nchi yetu tunahitaji fedha, tunahitaji kupunguza gharama za uendeshaji kwa kupata mapato. Mradi wa urani ni mmoja ambao utatusaidia sana katika kuingiza mapato. Leo nilikuwa naangalia hapa katika hotuba ya waziri wa fedha aliyotoa kwenye bunge zima, alizungumzia mikopo aliyokopa karibu trilioni 2.7, trilioni 1.7 tumelipia hati fungani, lakini trilioni 1 tumelipia miradi ya maendeleo. Sasa ili kupunguza mikopo hii, maanake lazima tuwe na miradi ya uzalishaji. Sasa sisi tuna mradi wa urani pale ambao huko kuna urasimu tu, hatuelewi. Wanasema mara inafanyika strategic environment assessment, sijui inafanyika nini. Mradi ule hauanzi mpaka leo, na urani imepanda bei leo, ni ile wakia moja ni dola 72. Na duniani sasa hivi kuna viwanda au kuna vinu 57 vinajengwa kwa ajili ya kutaka kuzalisha umeme, hasa nchi za Ulaya. Kwa hiyo urani sisi ni soko mojawapo kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba sana serikali imalize urasimu ili mradi wa urani ule uweze kuanza wilayani Namtumbo kule Mkuju. La mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, tumbaku. Tumbaku sisi inalimwa kwa mkataba na mkataba wenyewe ni kwa dola. Sasa kwa uboreshaji wa serikali wa biashara tumepata mikataba ya kuzalisha tani nyingi sana ya tumbaku, lakini tuna changamoto ya pembejeo.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144. Talanta Pre-Primary School, tunakuza vipaji.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.